Mara baada ya uwepo wa taarifa mbalimbali kunako mitandao ya kijamii, kama unavyofahamu siku hizi taarifa huanzia kwenye mitandao na kisha zinakuja kuwa confirmed katika maeneo mengine ambayo ni stahiki. Lakini taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa nazo ni kuhusiana na mchezaji Shaban Juma ambaye kwa kiasi kikubwa pia taarifa za mwisho kabisa najuzwa kwamba Hersi Said yuko mitaa ya Kongo na Kinshasa kule akitaka kukamilisha dili hilo ili kuweza kutoka katika miamba ya soka hapa nyumbani, mabingwa wa kihistoria, nazungumzia Young Africans ambao kwa kiasi kikubwa pia wamefanya michakato mingine yote na rasmi inaelezwa hili limekwisha kukamilika. Sasa hiyo sio big deal sana, tutazame hii taarifa kwa undani afu kisha nitakuja kukuambia kitu gani ambacho Haji Sunday Manara amekizungumza na ameweza kukiandika kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Na Yanga imefanikiwa kupiga ama kuipiga bao Simba mara baada ya kufanikiwa kumalizana na beki mkongomani Shaban Juma akitokea klabu ya AS Vita. Usajili wa Juma ambaye pia ni nahodha wa AS Vita umekamilisha ama umeweza kukamilika jioni ya jana Kinshasa, ambako Young Africans wakiwasilisha na ama wakiwakilishwa na makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano mhandisi Hersi Said. Hii inakuwa ni safari ya tatu kwa Hersi Said nchini Kongo kukamilisha usajili wa mastaa wapya wa Young Africans, ambako mapema kabla ya msimu huu kuanza alitua jijini hapo, na kwa hakika ilikuwa ni mapema kabisa na akaweza pia kukamilisha kile ambacho kiliweza kusainisha mawinga Tuisila Kisinda kutoka klabuni ya Union Maniema na nahodha msaidizi wa kiungo Mukoko Tonombe ambaye pia waliongezewa makali ya Young Africans mara baada ya kusajiliwa. Shaban Juma anakuwa mchezaji wa kwanza wa Young Africans kusajiliwa kuelekea msimu ujao, akisaini mkataba wa miaka miwili na Young Africans. Mbali na kumalizana na Shaban Juma, pia Hersi Said amemalizana pia na klabu yake ya Maniema ambayo walimtoa kwa mkopo wa AS Vita. Hata hiyo pia Young Africans ni kama imepiga bao Simba, kulikuwa wanamuinda Shaban Juma kwa muda mrefu kabla Young Africans kuingilia kati na kumalizana naye. Usajili huo pia Young Africans sasa unamaanisha kwamba Shaban Juma anakuja kuleta changamoto mpya kwa mabeki wa kulia wa timu hiyo Kibwana Shomari ambaye pia amecheza karibu sana na michezo yote Young Africans ya ligi msimu huu. Endapo Shaban Juma atafanikiwa kufanya vyema ndani ya Young Africans, timu hiyo pia itanufaika na ubora wa Shaban Juma katika kupandisha mashambulizi na hata kuweza kufunga, kwa sababu ilishuhudiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika wakati walipokutana na Simba. Ilikuwa ni AS Vita na Simba kunako mchuano hiyo ambako kabla Simba hawajaondolewa katika hatua ya robo finali dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Lakini mara baada pia kutazama taarifa hiyo nikapita pita kwenye page ya Haji Sunday Manara ambako aliposti kwenye page yake aliposti picha ya Shaban Juma akaandika, Juma Shaban thamani yake ni dola 500,000, hapo weka kando mshahara wake. Nasikia ndugu yangu Halib kashajibiwa bei yake, na mimi najua TP Mazembe, Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns washatuma ndoano kwake. Sasa nataka nione kama yuko serious na utopolo yake au ndio yale yale ya kina Sapong. Tungependa tuone msimu ujao ligi yetu inazidi kuwa ya quality players like him. Sasa Sheikh GSM Tanzania, toa mzigo ile tukiwa tunafunga, tufunge uto iliyo na nafuu kidogo. Haya ni maneno ambayo Haji ameandika kwenye page yake ya Instagram kuashiria kwamba ni kama naye pia anatamania kwamba Young Africans waweze kumpata kama ambavyo tayari wamefanikiwa kuweza kumpata, na kwa kiasi kikubwa pia ili ligi iweze kuwa na ushindani na ubora ambao unastahili kwa ligi yetu ambao kwa sasa hivi ni kwamba msimu ujao hatutakuwa na Vodacom. Kwa hiyo kama kuna wadhamini wengine ambao watajitokeza, manake tutakuwa nao, lakini kwa sasa tunasema rasmi wameshajitoa na wanajitoa kwenye ligi hiyo, na hivyo itaitwa Tanzania Premier League, na mpaka pale ambako mdhamini mwingine atakayejitokeza, atakayepatikana atakuwa ni nani, na tutamtumia kwa staili hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni wapi? Young Africans ndo hao wamekamilisha dili hilo dhidi ya Shaban Juma, na hivyo anakuja kuleta changamoto kwa Kibwana Shomari, na hivyo pia inaleta changamoto nyingine kwenye ligi kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana quality nzuri. Ukichanganya kwamba Young Africans wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu. Tanzania itapeleka timu nne kunako michuano ya kimataifa, kwa maana ya kombe la shirikisho timu mbili, kombe la klabu bingwa barani Afrika zitakuwepo timu mbili, kwa maana ya CAF Champions League zitakuwepo timu mbili, na hivyo moja kati ya timu hiyo ni atakayekuwa bingwa na atakayeshika nafasi ya pili. Kwa hiyo moja kati ya Simba na Yanga, wote hawa wawili wanaweza kwenda klabu bingwa barani Afrika kwenda kutuwakilisha kama Tanzania na kuweza kuwa msaada kama Watakwenda kuonesha changamoto inayostahili, na hii itakuja ni kutokana na sajili ambazo watazifanya. Nimesikia tetesi na taarifa kwamba wanataka kuachana na Sapong Michael pamoja na Fiston Abdul Razak. Nao ni miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans wanataka kuweza kuachana nao mazima na kuona changamoto nyingine ya wachezaji wengine wa kimataifa ambao wanaweza kuja kuleta changamoto ya kweli katika michuano ya kimataifa, kama ambavyo tumeshuhudia Simba ikitoa changamoto ambayo kwa kiasi kikubwa pia imedhihirika mbele ya vilabu kama Al Ahly, mbele ya vilabu kama AS Vita, Merak, lakini pia tukishuhudia Kaizer Chiefs naye akipata tabu hapa nyumbani kunako dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kuna michuano hiyo pia Simba ameonyesha changamoto kubwa katika michezo ambayo imechezwa nje ya Tanzania, kwa maana nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Yote kwa yote, unaweza ukaniandikia maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuiandika. Kwa niaba ya wenzangu mimi nitayasoma na kupitia kile ambacho utakuwa umekwisha kukiandika, lakini nichukue nafasi hii pia kuweza kusoma maoni ya baadhi ya wachache ambao wameweza kuandika komenti zao ama maoni yao hapa. Mara baada ya hapo pia niweze kufahamu ni kina nani hao ambao wamekuwa kipaumbele, lakini kubwa zaidi hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini pitia maoni ya Emedi anasema diwani, hii ni taarifa kuhusiana na Sabaya, na huyu anaitwa Nebat Mwaishui anasema Masaa wewe tunakufahamu. Isa Idi anasema huyo nao kituo kama boko tu hatufai, tutafute mtu mwingine. Justin Bayanda, watu wanazungumza kuhusu masuala ya usajili, anasema mnyama Simba, karibu sana manyama Simba. Kulikuwa na taarifa pia kuhusu hiyo. Abdallah Habibu anasema manyama karibu Simba. Hamis Kapopo anasema wow, karibu Simba sana Edward Charles Manyama. Magesa Chacha naye pia ameacha maoni yake. Habibu Regoshora naye ameacha maoni yake. Almasi Sylvester naye ameacha maoni yake, lakini naona pia alichokiandika Abu Muhidin pamoja na B Raid Ragida pamoja na Mikidadi Ismail. Nimeona pia jumbe ya kile ambacho mmekiandika moja kwa moja. Karibu.